Anasema ni uslubu gani wa dawa kwa mlinganizi? Ni uslubu gani wa dawa kwa mlinganizi anapoenda kuwalingania watu, aanze na kulingania usalafi na kupinga ujinga? Ni uslubu gani wa mlinganizi anapoenda kulingania watu aanze na kulingania usalafi wakiupinga kiujinga? Kama nilivyomuelewa huyu mwandishi, anasema yule daia atumie uslubu gani, atumie njia gani kwa watu ambao wanaupinga usalafi kiujinga, hawana hoja. Wanaupinga usalafi kiujinga, hawana hoja, atumie uslubu gani? Labda naweza kukujibu kwamba atumie uslubu wa laini tu, sababu ni watu hawajui, ni watu hawajui. Kwa hiyo atumie uslubu mzuri tu wa kuwaelimisha watu hao ambao wanapinga manhaj kiujinga, wanapinga kiujinga, hawana hoja zozote. Kwa hiyo atumie uslubu wa kilaini, awabainishie hoja kama tulivyofanya hapa, tumebainisha hoja za Qur'ani na Sunna, kalamu ulama. Kwa hiyo abainishe kwa njia nzuri, asibainishe kwa njia ya ukali na kuwakemea, la. Sijui kama ilikuwa ndio makusudio yako mwandishi, wallahu a'lam. Naam. Tafadhali. Asila hadi daftar kamil, mashaallah. Abu Ibtisam. Tamam. Anasema khati yako shekhi ni khati ya maraisi. Anasema nyinyi mnapolingania kuhusu watu, tafadhali.
Anasema nyinyi mnaposema kuhusu watu wazushi na mapote mengine, na mmehimiza watu kuwa na jamaa, mbona mnawazungumzia hao wazushi na mapote mengine kwa vibaya, wakati mnataka watu wawe kitu kimoja? Hii swali la kwanza. Swali la pili, maana halisi ya hekima katika neno ud'u ila sabili rabbika bil hikma, kwa sababu nyinyi mnapozungumza mara nyingi hii katika dawa yenu mnatumia kalima za kama ujinga na nini, na watu wengine huhisi ni matusi. Alafu mada ya tatu, kuna baadhi ya wazungumzaji wao mada zao ni tauhid, shirki, sunna, bid'a. Kwani Uislamu ni huu tu, hakuna mada zingine? Katika hizi tatu.
Asema kwamba nyinyi mnapolingania kuhusu watu wazushi na mapote mengine, asema hilo linadhaniwa sio kuwatenga wao, linadhana kwamba hiyo ni kuwatenga wao na wala sio kuungana nao. Sisi tuwabainisha mapote ambao ni mapotevu, mapote ambayo dhalla yaliyopotea, tuwabainishia Waislamu. Na tukibainisha hivyo ndiyo tunabainisha Waislamu wawatenge, ndiyo unaona, ndiyo tunabainisha Waislamu wawatenge hao mapote mabaya, sababu wao wameleta uzushi. Sababu Uislamu haujaleta mapote, Uislamu umekataza mapote. Kwa sisi ni wajibu wetu kuwatahadharisha Waislamu na mapote haya, lazima tuyataje mapote haya kwamba ni mapote ya kibida. Tutasemaje kwamba mapote haya jamani ni ya kisawa eh?
Tutasemaje na wakati ni mapote ya kibida? Kwa kutahadharisha, lazima uelezee mwanzilishi wao, lazima uelezee hawa njia yao ni ipi, ni masufi au ni watu wa sunna, ili kuwatahadharisha watu na mapote hayo. Kwa hiyo hii haina maana kwamba dawa hii inafarikisha watu, la hasha. Kama ni hivyo, Alquranu huwa alfurqan, Qurani inafarikisha watu pia. Liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib, Allah anapambanua baina ya haki na batil. Unaona, wa qul jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa. Qurani inafarikisha baina ya haki na batil, na sisi pia kwa kufuatia Qur'an lazima tufarikishe baina ya watu wa haki na watu wa batil. Ndivyo tunavyofanya, pamoja na kwamba hao hao mapote hayo hao tuwaambie warudi katika haki, si ndio? Mapote hayo tumesema warudi katika haki, tutakuwa nao sawa. Tayib, ni ipi maana ya hikma katika fi qawli ta'ala ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana? Hikma ni maneno mazuri, ni njia nzuri ya dawa, ni kutumia njia nzuri ya dawa ndiyo hikma. Si kwamba hikma kubembeleza watu na kufuata watu wanavyotaka wao, hiyo sio hikma. Kwamba wewe unafuata watu vile wanavyotaka ndio wewe unakwenda nao, kama wanavyosema baadhi ya duati ambao ni dhalla. Baadhi ya maduati waliopotea sema wewe wafuate watu vile wanavyopenda wao. Kama ni watu wa kuimba imba, na wewe nenda kaimbe nao. Kama ni watu wa kucheza mpira, nenda nawe kacheze nao mpira. Hapana, hikma ni maneno ya sawa, maneno ya haki, ndiyo kuwabainisha kwa hikma na mauidha mazuri. Haina maana hikma kwamba ulainishe msimamo wako. Hikma sio kulainisha msimamo, la hasha. Asema kuna baadhi ya wazungumzaji mada zao ni shirki na tauhid, uzushi, sunna. Walima la? Ndio, hizi ni mada za lazima, ni mada za lazima lazima, kwa sababu hizi ndiyo mada za mitume. Da'watul anbiya ilikuwa ni hii, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hii ndiyo da'watul anbiya, kulingania watu tauhid na kukataza ushirikina, kuamrisha watu sunna na kukataza bid'a. Hii ndiyo dawa ya haki, na ndivyo tunavyofanya sisi. Da'watul anbiya ndiyo dawa yetu. Kwa hiyo hili si kosa wala si aibu mlinganizi kuanzia tauhid na kukataza ushirikina, ni dawa ya haki. Kwa hiyo kuna watu wanaosema hivyo, kwani Uislamu ni tauhidi tu na shirki na sunna na bid'a? Si Uislamu ni hayo tu, lakini haya ndiyo mambo muhimu ya kuanzia kuwakataza watu ushirikina, sababu Waislamu wameingia katika mambo ya ushirikina wengi tu. Waislamu waingie katika mambo ya uchawi, katika mambo ya waganga, unaona? Kwa lazima watahadharishe na mambo yao ya ushirikina, kwamba ushirikina ni sumu ya Muislamu. Lazima Waislamu watahadharishwe kwamba ushirikina ni sumu, ushirikina unafuta thawabu. Lazima kutahadharishana mambo haya na kuhimizana mambo ya tauhid na sunna. Anasema vipi kuhusu mtu anayejinasibisha na usalafu lakini katika msikiti wake anawapa ruhusa matablighi na Hizbu Tahariri? Vipi kuhusu mtu anajinasibisha na sunna na usalafi na katika msikiti wake anawapa ruhusa matablighi na Hizbu Tahariri? Huu si salafi. Kama salafi anawaruhusu hao, huu hajakuwa salafi. Huu ina maana bado hajasoma usalafi, hajaujua usalafi. Salafi hawezi kumruhusu mubtadi kutoa kalima katika msikiti wake. Salafi hawezi kumruhusu mmoja katika jamaatu tabligh aje atoe kalima katika msikiti wake, la hasha. Kwa hiyo huyu hajaujua usalafi, anadai kwamba ni salafi, lakini salafi hawezi kumruhusu mtu wa bid'a kutoa kalima katika msikiti wake. Abu Zani ameniachia mimi kazi, lakini ajue kwamba baada ya maghrib sikai hapa, ni yeye moja kwa moja. Vipi fikra yenu ya Waislamu ambao wako mbali na dini, yani vipi mtawafikia? Vipi mtawalingania katika akida sahihi, yani ambao hawaji misikitini kabisa, Waislamu ambao hawaji misikitini kabisa, Asema mtawalingania vipi? Yani labda huyu bwana anataka tusimame barabarani kama vile wale watu walokole, kama wale walokole. La, hatufanyi hivyo sisi. Waislamu wanatakiwa waje misikitini. Waislamu, Muislamu ni yule anayeswali, huyu ndio Muislamu huyu. Fa in tabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi din. Kwa sisi tufanya dawa kwa Waislamu. Sasa hao ambao hawasali, shauri yao, si Waislamu hao, sio Waislamu. Sasa hatuwezi tukasimama barabarani pale kama walokole, manhaji salaf ni ipi? Tunaonekana sisi wenda wazimu kama wale walokole. La. Kwa hiyo tutafanya dawa misikitini, tutafanya dawa katika madaris, tutafanya dawa kwa Waislamu. Kama hawaji misikitini ni wao wenyewe, sio Waislamu. Qala, asema baadhi ya hawa hawasalimii Waislamu. Baadhi yenu huwa hawasalimii Waislamu wenzao. Je, hii ni tabia ya salafi? Si katika tabia ya salafi. Sasa ukisema baadhi yenu hawasalimii Waislamu, ni kosa lake huyo asiyesalimia. Lakini mimi nilipokaa hapa sijasalimia. Sijasalimia hapa Waislamu. Sasa huyo uliompata kwamba ni salafi lakini hasalimii Waislamu ni kosa lake yeye, sio kosa la dawa salafia. Tumesema dawa salafia ni maasuma, lakini sisi si maasumin, ni watu. Sisi ni watu. Sisi ni watu wa kawaida. Kwa tunapofanya dhambi sisi ndiyo ni makosa yetu sisi. Usitie kosa hilo katika dawa hii. La, hii dawa ni maasuma, hairuhusu jambo hilo kwamba Muislamu usimsalimie. Hapana, bali ni katika haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake kumpa salamu. Ni katika haki za Muislamu kwa Muislamu mwenzake. Anasema Ansaru Sunna ni watu gani? Ansaru Sunna ni watu gani? Kwa kifupi, Ansaru Sunna wako kule Tanzania. Wako kule Tanzania, wameanzisha hiyo Ansaru Sunna dhidi ya Ahlus Sunna wal Jamaa as-Salafiyin, na wana uadui mkubwa, wanafanya uadui mkubwa na salafiyin wa kule mpaka kwenda katika serikalini na mahakamani. Wamefanya uadui huo katika miaka iliyopita, wamefanya uadui huo. Rais wao mkubwa, Raisul Hizbiyin fi Tanzania Barahyan, amekwenda mpaka mahakamani na makaratasi kwenda kumshtaki Abul Fadhl na msikiti wa kule Pongwe. Hii ni moja tu katika uadui wa Ansaru Sunna, lakini wana uhizbia mwingi, wana vitambulisho, wana ID na ada ya kila mwaka. Je, sunna ina ID jamaa? Sunna, Uislamu umeweka ID. Wacha sunna, Uislamu umeweka ID katika sunna. Abu Bakar ilikuwa namba yake ni ngapi katika ID yake? Mambo ya bid'a wanaofanya haya Ansaru ni mengi. Juzi rais wao ametunga kitabu akawakashifu maulama wa sunna, Sheikh Rabi, Sheikh Ubaid al-Jabiri, Sheikh Muhammad Aman al-Jami, akawachapa kama watoto wadogo. Heri angetuchapa sisi, lakini anawatukana maulama, kibaru ulama al-umma, anawatukana huyo rais wao wa Ansaru Sunna. Kwa ni mengi, ni mengi, nikianza kuelezea hapa sera yao basi tutafika magharibi au Isha tutafika sera. Tamam. Anasema baadhi ya jamaatu tabligh wanadai kuwa pia ni katika Ahlus Sunna wal Jamaa. Ni sawa, hata masufi pia wanadai ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Hujawasikia wewe? Hujawasikia kina Mbaraka Weso kwamba wao ni Ahlus Sunna wal Jamaa? Hujawasikia wewe? Kwa hiyo masufi pia wanadai hivyo. Ni madai tu, lakini hayana dalili yoyote, hayana ukweli. Kwa hiyo jamaatu tabligh wakidai kwamba wao ni Ahlus Sunna wal Jamaa, wengineo pia wadai, Ashaira, Maturidia, vikundi dhalla pia vinadai kwamba ni Ahlus Sunna wal Jamaa. Naam. Vipi kuwasalimia wazushi? Ikiwa wazushi ni walinganizi, usiwasalimie. Ikiwa ni wale magwiji wao wanaolingania uzushi, hawa usiwasalimie. Lakini wale wafuasi tu wanaofuata biriani za maulidini na pilau, wale wasalimie, alafu wape dawa. Hawa yajuzu kuwasalimia. Unaona eh? Lakini wale walinganizi wa bid'a, hao ndio wasalimie, kwa sababu ni watu waovu. Hawa ni watu waovu, usikae nao wala usiwasalimie kwa nusus.